Ndani ya exclusive ndani ya Viwanjani, na leo tunakwenda kuzungumza na Fet One. Huu si mwingine ni Fatuma Omary ambaye ni kocha wa makipa wa timu ya JKT Tanzania Wajedawa. Lakini heshima yake kubwa zaidi, huyu aliwahi kuwa mlinda mlango namba 1 wa timu ya taifa ya Twiga Stars kwa muda mrefu, na hakuna ambaye amevunja hiyo rekodi. Niliweka vizuri hilo na alieleweka hivyo mpaka sasa bado. Kwa hiyo wadogo zangu ninyi ambao mnakuja pambana, ama watoto wangu wengine mnaweza kuwa watoto wangu, pambana kuweza kuvunja hilo la Fatuma. Fatuma, mambo vipi?
Poa sana.
Kitambo bwana, hongera, kazi inaonekana eh?
Asante.
Acha tukupe maua yako ukiwa bado uko hai.
Sure. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongera sana Fatuma. Zungumza na mtazamaji asiyemjua Fatuma. Fatuma ni mtu wa aina gani? Ametoka wapi mpaka kuwa Fatuma wa leo?
Fatuma Omary ni mtoto wa mzee mmoja huko mkoani Songea. Yes, yeah, Ruvuma.
Ruvuma hiyo.
Mimi nimecheza mpira kule Ruvuma. Klabu yangu ya kwanza ilikuwa ni Chandamali, timu ya jeshi. Yes, nikacheza ile timu. Baada ya kucheza ile timu nikapata mwaliko, tuseme tukaleta timu ambayo kutoka Dar es Salaam, waanzilishi wa soka la wanawake ambao ni Sayari.
Sayari wenye soka lao
Yes, walikuja, yeah, wenye soka lao walikuja Songea, tukacheza nao mechi na timu yetu ya Chandamali. Baada ya kucheza ile mechi tulipatikanika wachezaji kama wawili kwenye ile mechi. Kwa hiyo baadaye wakatupa contact, wakasema tunawahitaji mje kwenye timu yetu, na kipindi hicho mimi nilikuwa ni striker nacheza ndani.
haiwezekani kabisa.
Sure. Nilikuwa striker, nilikuwa striker nacheza ndani. Lakini baadaye nilivyotoka kule tukaja Dar es Salaam kwa mwaliko wao, tulivyokuja huku Dar es Salaam tukawa kwenye ile timu bado nikawa nacheza striker. Lakini baada ya kukutana na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na mimi nilikuwa natokea sana benchi. Hiyo kitu ilikuwa inaniumiza sana.
Ukaona hapa
Yes, hiyo kitu. Kwa hiyo nikamfuata mwalimu wangu ambaye anaitwa Juma Bomba. Alikuwa ni mwalimu wa Sayari.
Mwalimu Juma Bomba, na mpaka sasa bado ni mwalimu wa Sayari
Yes, Juma Bomba. Na mpaka sasa, sure. Kwa hiyo nikaenda kumwambia teacher, bwana mimi nataka unishauri kitu. Mimi nimeangalia kwenye huu mpira wetu kuna position ambayo mimi naamini nikicheza hiyo inaweza kanitoa hatua moja mpaka kufika hatua nyingine.
kimasomaso
Akaniuliza nafasi gani, nikamwambia goalkeeper. Kwa sababu nimeangalia, nimefanya research, nimeona wengi wanaiogopa hiyo position, lakini mimi nahisi nitaweza.
kabisa. Ilikuwa hivyo
Mwalimu bwana kuwa na iana akaniambia moja kwa moja, mimi nakupa mkono wa kukukaribisha kwenye hiyo position. Basi mimi siku ya pili nikaenda kununua vifaa vyake vina bei.
vya makipa
Nikaenda kununua glavu, yes, nikaenda kununua tight na jezi zingine zingine kwa kujiandaa kuanza, yes, kwa nafasi ya goalkeeper.
kwa nafasi ya golikipa, maisha mapya unaanza
Maisha mapya. Basi nilifanya mazoezi kama wiki moja, baadaye akaja kukawa na mashindano. Kukawa kuna friend match, sio mashindano, friend match. Tulikuwa tunacheza pale Magomeni. Kuna timu moja ilikuwa sijui Mchangani vile, tulikuwa tunacheza nao mechi. Ile mechi mimi nikakaa golini. Ile mechi nakumbuka nilifanya vizuri sana. Ndio mara yangu ya kwanza kucheza mechi. Nilipocheza ile mechi, kuna babu mmoja tu akawa nyuma yangu ya goli hapa, akapita mara kwanza, akapita mara pili. Game ilipokuja kuisha, yule babu akanifuata mara ya tatu. Ananiambia, mjukuu wangu, wewe unaweza kucheza goalkeeper. So nidhamu, pambania hicho ambacho unaamini, Mwenyezi Mungu atakujalia. Nikamwambia asante babu yangu. Yule babu mimi simjui alikotokea ni wapi. Basi mimi nikaendelea kupambana na mazoezi, siku zikawa zinaenda. Baada ya kama wiki mbili tatu hivi, timu ya taifa akawa naita. Ndio mara yangu ya kwanza Twiga Stars.
kwa maana ya Twiga Stars. Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Hiyo ilikuwa ni 2016. Yes, kwa sababu 14 ndio nilikuwa nimekuja. Yes, 16. Yaani nilipoingia hapo sijawahi kutoka kwenye hiyo nafasi.
Ukashika kijiti
Miaka 15.
ndani ya Twiga Stars.
Yes, miaka 15.
Shikilia hapo wadogo zangu wakina Jajati, mko wengi sana, shikilia hapo miaka 15. Ndio maana nitangulia mtazamaji kwa kuambia amekuwa ndani ya kikosi cha timu ya Twiga Stars kwa muda mrefu. Hivyo wadogo zangu, nidhamu kama ambavyo anasema ni jambo la msingi sana kuendelea kumaintain hilo. Ndiyo Fatuma.
Kwa hiyo nikacheza kwa huo muda. Baada ya muda ulivyofika sasa, nikaona kina Najat wanakuja kwa spidi, kuna challenge wananipa. Nikasema sasa kipindi kimefika cha kumwachia Najat aendelee ili mimi niingie kwenye kufundisha. Na kipindi nacheza nilikuwa naingia darasani, nimesoma na kina Pondamali,
Juma Pondamali,
yes, Manyika, yes, na walimu wengi wengi.
Peter Manyika,
Walikuwa wanafundisha kipindi hicho vilabu vyao. Nikapata bahati ya kusoma nao kwa kozi yangu ya kwanza.
Wakina Juma. Juma ilikuwa ni pezi ya pili.
Juma kipindi hicho alikuwa ndo Juma Kaseja. Yeye kipindi hicho anacheza.
Bado anacheza.
Yeye anacheza yeye. Kwa hiyo sasa nilipomaliza kusoma na level yangu ndo ilikuwa kubwa. Yaani nimeanza kusoma advance kubwa ya goalkeeper, alafu ndo nimekuja kusoma hizi zingine za kawaida. Kwa hiyo baada ya pale nilipoona time imefika Najat ananikimbiza, ikabidi ninyoshe mikono. Sikutaka ile aibu ya kwamba amezeeka amezeeka.
Kubali yaishe. Yes.
Ikabidi niwachie vijana.
Ukalinda brandi.
Ya, nikalinda brand yangu. Sure kama unavyoongea. Nikalinda brand. Kwa hiyo nikampisha kwenye kiti Najat, mimi nikawa na mkochi tena Najat. Na Najat naye alikuja kwa heshima, alikuja kwa heshima, ndio maana mpaka leo hii Mwenyezi Mungu anambless kwenye kazi yake.
Of course mpaka leo. Yeah.
Hilo na appreciate kwake.
Unaionaje nafasi ya Najati kwa makipa wazawa
Bado vijana wengine wafanye kazi ya kumkuta Najat. Najat cha kwanza nachomsifia yule dada ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi. Najat kinachomsaidia kikubwa ni kule kujitoa kwake kwenye mazoezi. Ndio maana mpaka sasa hivi anakuwa shujaa kwenye klabu yake na kwenye timu ya taifa.
kwenye timu ya taifa?
Ni msaada mkubwa sana. So ni mtu ambaye anatakiwa amshikilie sana.
Kwa nafasi yako Fatuma, sio rahisi kabisa kwa wanawake kuwa kocha kwa upande wa wanaume. Niangalie kwako, umewezaje
Thubutu.
uthubutu
Ni thubutu. Kwa sababu niliacha kucheza lakini nilikuwa bado nahitaji kuwa ndani ya mpira. Ndio maana kipindi nacheza nilikuwa nasoma, sababu nilihitaji bado kuwa kwenye mzunguko wa mpira. Kwa hiyo ule usubutu ambao nilikuwa nao baada ya kumaliza kucheza, nataka niwe nani? Nitamani sana kuwa mwalimu. Na mwalimu wa kufundisha nini? Sio timu yani wachezaji wanacheza ndani mimi nikafundisha, hapana. Mimi nilikuwa natamani ile position ambayo nimeicheza nibaki hapo hapo.
ubaki hapo hapo uiboreshe?
Yes.
Tunamuona Fetwan ndani ya KMC pale Kinondoni. Ilikuwaje? Maana ndo ilikuwa ni mara ya kwanza unatoka kwa wanawake unakwenda kuwatumikia wanaume, kwa maana ya kuwa nao umri wako kwanza ulivyo, wale ni wanaume. Zungumza nasi tushirikishe Fatuma, maisha yakawaje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, hii kazi inahitaji sana kujitolea. Yaani anza kujitolea alafu baadaye uangalie maslahi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetoka kusoma. Nilipokuwa nimetoka kusoma field yangu nikachagua nifanyie wapi? Kwa rafiki yangu ambaye ndo mwenyewe anasema shosti yangu Juma Kaseja.
Naam, hakika yule ni pacha wako, mimi naweza kusema
Yes, yule bwana mimi yaani yule ni pacha wangu. Yaani yule bwana Juma Kaseja mimi amenifundisha kipindi nacheza. Lakini ghafla, yes.
wakati bado uko Twiga.
Na nilikuwa napenda vile the way anafanya. Kwa hiyo nilipomaliza kucheza, nilipoingia kwenye walimu, Juma akawa anacheza. Kwa hiyo na mimi nimemfundisha. Kwa hiyo nitambie tumefundishana.
Nimeipenda hiyo,
Kwa hiyo mimi na Juma Kaseja tumefundishana. Kanifundisha yeye, yeye anacheza, lakini nilikuwa napenda sana kufanya naye mazoezi na muda mwingi alikuwa ananifundisha. Sisi ilikuwa inafikia time Manyika alianzisha kituo pale Kalube, tunaamshana saa 10.
nakumbuka.
Akiamka saa 10 yeye akishamaliza kuswali ananipigia simu, Feti nakukuta wapi? Nakwambia unanikuta barabarani. Ananichukua tunaenda mazoezini. Hataki nipumzike, yani nipumzike nisifanye mazoezi. Alikuwa anatamani niwe kama yeye vile alivyo, anione hivi leo ambavyo mimi leo nipo.
Akuone leo ulipo,
Na namshukuru kwa 100%. Kanipa moyo, kanipa ujasiri. Kwa hata nilipokuja kuingia kwenye kufundisha, mtu wa kwanza mimi kumfundisha baada ya kutoka kwenye timu za taifa, nikamfundisha Juma Kaseja kwenye klabu ambayo nimeenda. Na nimeendaje pale? Pale mimi bwana nilipotoka kwenye kusoma nikasema field yangu nikaifanyie KMC. Na nilipofika pale siku ya kwanza sikujitambulisha kwa yeyote, nikakaa tu nje nikaanga naangalia mwalimu anavyofundisha pale magolikipa, nikirudi nyumbani nakuna kichwa.
taweza mimi
Nimetoka darasani, hapana, nimetoka darasani alafu nilichofundishwa darasani alafu nikija hapa namuona mwalimu anafundisha. Jua mimi hapa nikipata nafasi nitaweza na mimi. Kama mwalimu anafundisha hata mimi nitaweza.
okay.
Bahati nzuri yule mwalimu naye alikuwa mwalimu wangu pia ashawahi kunifundisha. Kwa hiyo nienda pale nikamuomba mwalimu, naomba na mimi ni join na wewe. Hakuwa na iana, akaniruhusu.
Akakukaribisha
Nikaangalia pale siku ya kwanza. Siku ya pili nikamfuata Bibu Kondo ambaye ndo alikuwa head coach. Nikamwambia, kocha, naomba nije nifanye field hapa, niungane na mwalimu pale. Baadaye akaniruhusu. Aliponiruhusu mimi nikawa sasa rafiki wa yule mwalimu.
ambaye unaendana naye
Siku ya kwanza nimeandaa session yangu kama hivi. Nimeificha. Nimeenda pale nikamwambia boss, samahani, Naweza ukaniruhusu leo ukanipa session nifundishe? Akaniambia hamna shida Fatuma, kama unajiweza kila la heri.
Kila la heri.
Bwana, nilipiga kazi ya umbea.
Eh?
Ai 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 ai.
Hey.
Hapo na Juma Kaseja na Shikalo na yule ambaye yupo sasa hivi Namungo Jonathan.
Yes.
Nilikuwa na Denisi, alafu nilikuwa na kipa mwingine ambaye Sudi Dondola ambaye sasa hivi yupo Mbeya City. Nilikuwa na magolikipa wazuri. Bwana, nilitoa vyombo, nilifanya kazi kama dakika 30 hivi.
Ulinyoosha.
Siku ya pili nikatumiwa message. Kaambiwa bwana, kama utaweza tunakuomba tu kesho uje.
Uendelee tena. Na wewe ndo una kiu wa kwanza kufika uwanjani.
Na kiu wanakuja pale na basi lao wananikuta pale. Na session yangu nayo nimeikumbatia hivi. Nikija pale naenda tena kwa mwalimu. Mwalimu, na leo utanipa session?
Vipi?
Fatuma, fanya kazi.
Safi sana.
Sasa mwalimu wangu yeye akawa ndo anasimama pembeni yangu ananiangalia mimi napiga mzigo.
Anaangalia kile unachofanya
Unajua napiga mzigo. Sasa ikaja ikatokea safari, mimi sipo kwenye timu. Ikatokea safari, ndo ligi sasa wanaenda kucheza. Waenda kucheza, ilikuwa sijui ni Mwanza, sijui ilikuwa ni wapi.
kwenye ligi kawaida.
Sasa walikuwa wanataka kocha wa magolikipa aondoke mmoja. Mimi sina mkataba nao.
Sawa.
Yule mwalimu ndo ana mkataba nao, lakini jina likapelekwa la kwangu, ndo natakiwa nisafiri.
What? Kabisa. Na huna mkataba.
Na sina mkataba.
Kocha wakamnywa kichwa.
Yaani lakini sema kwa sababu alikuwa sio ana shida ya goti vile, na hisi alikuwa na shida na goti, anasumbuliwa na goti.
Okay. Lakini na pia kile Fatuma ambacho ulikuwa na wewe unakionyesha kwao.
Kabisa. Basi ilipotoka hiyo nafasi nikapewa taarifa.
Zali.
Lakini kabla ya kupewa taarifa, nilipokuwa nimepiga ile kazi kama wiki moja hivi, siku 4, siku ya 5 uongozi ukatoka KMC ukaja pale kimya kimya, mimi sina habari yoyote. Wakaja mimi napiga mzigo, piga mzigo, wakaniassess pale, wakaondoka.
Wewe unaendelea na yako.
Narudi nyumbani jioni. Kuta kisimu changu kinaita. Namba ngeni. Halo. Naongea na Fatuma? Nikamwambia ndiyo, ni mimi. Huo ni uongozi, huyo alikuwa Ota ambaye ndo alikuwa kiongozi pale.
Walter Harrison.
Yes. Ndio bwana, tunakuhitaji hapa manispaa. Maongezi na wewe. Maongezi tena? Muda, wakanitajia muda, mimi nikaenda. Kufika pale, nikamwambia bwana, tunataka kufanya kazi na wewe. Nataka tukupe mkataba wetu usaini. Sasa hapo Timzo kipindi hicho mimi ndo sijui, yani sijawahi kupokea mshahara huu, jamaa kanitajia inakuwaje? Mbona kana una ndoto za alinaja?
Unajikuta ni mbugira mbugira tu.
Kwa sababu kipindi nimetoka kwenye kucheza huku napata tu posho posho, nakuja hapa naambiwa bwana unatakiwa ulipwe mshahara huu.
Ya. Ya.
Alafu wezi sio ujasiri niliupata hapa, nikakataa ule mshahara. Nikamwambia ni mkubwa lakini mimi haunitoshi.
Haya ni majukumu mengine mapya na mazito.
Haya ni majukumu mengine mapya. Nikamwambia kwa sababu nikitoka mazoezi naenda kukaa kwenye kiframe changu pale, sasa nikisema nikifunge tena nije huku, hii ni kazi nyingine. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hii mimi pesa hainitoshi. Yaani ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona ule mshahara. Lakini nikasema ngoja tu bwana, liwalo na liwe, kama ipo ipo, kama haipo haipo.
Kama ipo ipo tu.
Basi mimi nikaondoka nyumbani, nikamwambia basi ngoja tulipe. Nikamwambia hapa labda mniwekee kiasi fulani. Mkiniwekea hiki mimi nitakuja. Nikamwambia la, hapa bwana sijui nini, basi ngoja. Wote akaniambia ngoja tulipeleke juu alafu tutakupigia simu.
Kwa wakubwa zaidi.
Aya, mimi nikaondoka. Nimeondoka siku ya kwanza simu haijaita. Nikasema dili lipi?
Laiti ningelijua.
Nikasema ili dili mbona kama limenipeperusha?
Kama limeyeyuka
Inakuwaje? Mimi nitakuwa akili sina eh? Nakataje hii pesa? Wakati sina uhakika kuipata hii pesa.
wa kuipata.
Mwenyezi Mungu akanishikilia. Nikaamka siku ya pili, simu haijaita mpaka jua linazama.
Jitulize.
Nikazidi kuchanganyikiwa.
Ukaanza kuwaza au nipige mwenyewe.
Au nipige.
Unajua ujipeleke kwa Pilato mwenyewe ukasulubishwe.
Nikasema au nipige mwenyewe tena. Nikasema nitajishushia bwana.
Roho ikasema hapana, piga moyo konde.
Mimi kazi naipenda, alafu hii kazi mimi nimeisomea, alafu naiweza, alafu yani naipenda.
Ndo Fatuma, uzuri wa kitu ukiwa unakijua.
Umeona? Nikasema mimi nakaza. Nikapiga mikazo kama ya siku mbili. Lakini siachi kwenda kwenye nani? Kwenye zile session.
Kama kawaida.
Naenda inapiga mzigo naondoka. Nawatamanisha afu naondoka. Bwana wakipa wote wakawa wamenielewa. Mpaka kocha mkuu na wengine staff wote wakawa wamenielewa.
Habibu Kondo, yes.
Bwana nikashangaa kuna siku tena simu ikaita. Pie. Kwenye ile ambayo nimeitaka sasa, wakaniambia sawa bwana Feti, hapa sisi tutakuongezea lakini hiyo uliotaka wewe haiwezi kufika. Nikasema sawa, nikakubali. Nikasema hapa sasa hivi sikatai tena.
La mzee katokea tena.
Sio sasa ikatokea kaona huyu sasa miayusho sio mfanya kazi huyu.
Ni sawa. Na ili upate kazi nyingine nzuri zaidi lazima uwe na kazi.
Basi nikasaini pale mkataba wao. Nikampa taarifa rafiki yangu Juma, nikamweleza, akafurahi sana, akasema karibu bwana tufanye kazi. Basi mimi nikaanza kufanya kazi KMC.
Baadaye maisha yakaja kwenda JKT. Ilikuwaje? Kwa ufupi tu.
JKT wanaume.
Ukatoka sasa mbali nikaondoka kwenda kule.
Sasa nilivyoenda JKT, nilivyotoka KMC pale niliondoka vizuri. Niliondoka vizuri sababu nilikuwa nimepewa taarifa natakiwa niende jeshini. Kwa hiyo pale nikawaga nikamwambia bwana kuna hii chance ambayo imetokea, natakiwa niingie jeshini.
Yeah.
Kwa hiyo pale nikakubaliana nao nikaondoka vizuri. Na mshahara wangu alinilipa kwa sababu nilikuwa sijamaliza mwezi. Wakaniambia mshahara wako sisi tutakulipa kama kawaida.
Yes.
Wewe nenda katafute riziki.
Yeah.
Nikaondoka, lakini nimeenda kule pia mambo yakuwa mazuri, nikarudi nyumbani tena nikakaa mwezi mmoja miwili sina kazi. Akanitafuta Selemani Makanya, Simba Queens. Nikaenda pale nikala mkataba wangu kwa bei ambayo naitaka mwenyewe, wakanikubalia. Kwanza nilipofika siku ya kwanza ofisini wakaniambia bwana tunataka tukuassess kwamba unaweza hiyo kazi. Afika mwanzo mnataka mnijaribishe kumbe. Nipeni miezi miwili ya kunijaribu. Ah, si nataka nikupe mwaka miaka miwili. Ah, mimi si mnataka kunijaribu miezi mitatu.
Subiri kidogo.
Miezi mitatu nikapiga kwa bei ambayo mimi naitaka. Nilipopiga miezi mitatu kipa wao akawa, nilijitahidi ile mimi nikaja nimeingia kwenye ile timu amebakiza sijui mechi ngapi, lakini golikipa wangu aliruhusu goli moja tu. Na alikuwa amebadilika kwa kiwango kikubwa. Kuna mipira ambayo mpaka mwalimu nikamkuta pale alikuwa ni Mganda yule, akaniambia Fatuma umefanya kazi kubwa sana. Haya ndio magoli ambayo sasa alikuwa anatusumbua. Wanawake wengi wanashinda sana mipira ya juu. Kwa hiyo mimi nilijua kitu gani nifanye ili mtoto wa kike aweze kuperform kwenye hiyo mipira. Na aliperform kweli, alifanya sana kazi. Akaja akachukua tuzo goalkeeper bora.
Wow.
Yes. Nakumbuka hivyo. Kaja sasa miezi yangu mitatu imeisha. Wananitaka mimi siwataki. Nataka kwa bei yangu nyingine ambayo mimi naitaka.
Tumeshamaliza majaribio.
Majaribio tushamaliza. Wamenielewa. Wao baada ya kunielewa wakaniita ofisini, tukakaa tukazungumza, nikaweka bei yangu nyingine. Walivyoenda kupeleka hiyo ripoti ambayo mimi nataka, ambia msainisheni, msimcheleweshe, msainisheni. Sheni kwa hiyo hela anotaka.
Sasa tukanyang'anywa tonge.
Wao wakataka miaka miwili, nikamwambia mimi mwaka mmoja tu. Miwili mimi sitaki. Nikasainishwa pale mwaka mmoja, nikapiga kazi, wakachukua ubingwa. Akachukua ubingwa na kipa wangu nakumbuka anaenda kuchukua tuzo golikipa bora tena.
Ha! Na wewe matashtiti nyuma, lazima msindikize mtu wako bwana, eh?
Unaona? Mimi sikwenda kwenye hiyo tuzo lakini niliona ali appreciate kile ambacho mimi nilikuwa nafanya kwake, aliongea yes, kuna waandishi walikuwa wanamhoji, akaniongelea vizuri na kwa hiyo baada ya pale tunaenda kumaliza mechi ya mwisho ilikuwa naenda kumaliza Mwanza.
Yeah.
Baada ya mechi ile inaisha tu, tunajiandaa kurudi usiku, napigiwa simu nipo kwenye basi. Kuna dili la JKT. Unahitajika. JKT ipi kwanza nikauliza? Wanawake wanaume? Mpaka wanaume nikamwambia ndo ndoto yangu kubwa. Yaani Timzo nisikwambie kitu, mimi bwana, mimi ndoto yangu kubwa ni kudili na hawa ligi kuu.
Mimi huyu. Wanaume wa ligi kuu.
Ushindani sasa nautaka huko kwenye ligi kuu.
Yes.
Na hicho kitu mimi ndo kipo moyoni.
Moyoni.
Lakini huko kwa wanawake nilienda kwa sababu nilikuwa sina kazi. Niliacha kazi nikaenda kutafuta kazi, nikakosa kazi, nikaja nikapata hiyo kazi, kabidi nikafanye kazi na Simba Queens. Lakini bwana mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo nilipopata lile dili nikaandika barua, nikaenda ofisini, nikaelezea, akasema kwanza umefanya kitu kizuri, umeandika barua. Nikamwambia kama kuna kitu chochote ambacho nahitaji kulipa au nisilipwe, mimi itakuwa ni sahihi, ni mradi mniachie. Tulikuwa na mvutano mkubwa na bosi, sio alikuwa yule, ndio huyo Kajula.
Kajula Imani.
Yes, alikuwa anahitaji tukuboresha mkataba na nini na nini, vitu vingi aliongea vya point, lakini nikamwambia sawa, lakini mimi moyo wangu mimi malengo yangu yatimie, mimi kufundisha boys.
Ngoja nitimize malengo yangu.
Halafu Premier League.
Ndio maana au kudili na soka la wanawake, kwa sababu wewe ulitaka kwenye ushindani wa ligi kuu. Ni tofauti gani ambayo unaiona ya Twiga yako ya kipindi kile na Twiga ya sasa?
Utofauti uliopo kwamba kipindi kile vipaji vilikuwa vingi vingi sana, lakini wa sasa hivi wengi mwalimu anaumiza sana kichwa kuwapa madini, na akiwapa wanapokea, wanakuwa kama sisi tulivyokuwa zamani. Ndio hicho tofauti yake.
Ni mchezaji gani kwa kipindi kile wakati wewe unacheza ambaye alikuwa anakuvutia sana?
Kipindi nacheza mimi nilikuwa na appreciate sana Chabluma.
Esther Chabruma, number 1, mwanzilishi wa kwanza mwenyewe mwenye soka la wanawake, nahodha wa kwanza.
Kabisa. Na nilitamani siku moja kipindi nipo mkoani awe rafiki yangu, na imekuwa hivyo.
Ulijisikiaje kuona kwamba kipa namba 1 wa timu ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars ni mchezaji wako, wewe ndo kocha wako? Tumezoea mara nyingi Fatuma, na liko wazi, Simba, Yanga, Azam FC, mlinda mlango namba 1 leo hii anatoka JKT, lakini si JKT tu, chini ya Fatuma Omary ama muite Feti One.
Kwanza nilijisikia faraja. Nilijisikia faraja kubwa. Yaani cha kwanza anachoweza kusema yule kipa alistahili kufika pale ambapo yupo. Nidhamu yake. Ni mwanafunzi ambaye ananipa challenge ya kuniuliza maswali.
Oh.
Ndio maana huwa siwezi kulala bila kuandaa session yangu
Kwake yeye,
kabla yeah. Yaani kwa wote, lakini ni mchezaji ambaye anapenda kuuliza maswali, kutaka kujua sana kuhusu position ya goalkeeper. Kwa hiyo ndio maana amekuwa mtu ambaye anafanikiwa. Amekuwa ni mtu ambaye anafanikiwa.
kwa kujituma kwake
Mimi nilijisikia, yes. Nilijisikia faraja sana sana na vile Zewe anafanya mechi ya kwanza ameenda kucheza kubwa kule wapi walienda. Kwanza kuitwa tu kule kwenye timu ya taifa.
ya taifa
Message ya kwanza akanitumia, "Teacher, kweli nimeitwa kwenye timu ya taifa." Nikamwambia umeona? Kipindi nakufundisha nilikuwa nakwambia juhudi yako na nidhamu yako ndio vitakupeleka national team.
na nidhamu yako huko ulipo.
Umeperform kwenye mazoezi, umeperform kwenye ligi, mwalimu amekuona, amekuhitaji kwenye timu ya taifa na umepata nafasi, umekuwa namba moja kwenye timu ya taifa. So simamia yale ambayo ulikuwa unaelekezwa na unaongeza yale ambayo utayakuta kule, endelea kufanya kazi, Mwenyezi Mungu atakunyoshea. Yaani ninachoshukuru kwamba kila kitu ananipa taarifa.
Updates.
Yes, ananipa. Mara nyingi ni mtu ambaye nachat naye. Ya, iko hivyo. Najisikia furaha.
Nini ujumbe wako kwa kijana wako
Asimamie kile ambacho anaona kipo sahihi kwake, anachokiamini.
anachokiamini?
Sisikilize mambo mengine. Kile ambacho anakiamini kipo sahihi kwake ndio kinaweza kumpa matokeo, afanye.
Mtu anataka kuja kufundishwa na Fatuma awe kocha wangu wa makipa, anakupataje?
Kwa sasa hivi kwa sababu nipo kwenye timu ambayo nimeajiriwa, ni mwajiriwa, inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini pia tunajiwekea utaratibu wetu, tupo watatu, mimi, Juma Kaseja na Shaban Kado. Tuna utaratibu wetu kwamba ligi itakapokuwa inasimama, kama hivi ikisimama,
Kama hivyo ilivyo wakati kipindi hichi tulichokuwa tunafanya interview
tunaandaa sehemu maalum ambayo wanapewa kwa utaratibu, wanakuwa wanakuja. Wanakuja kama hii tulitoa connection ya mwanzo kabisa, tulikuwa tunataka tuangalie mapokeo yako vipi. Mapokeo tumeona ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kila ligi itakapokuwa inachezwa ikistop sisi tunaingia. Kwa hiyo sisi kutakuwa hakuna kupumzika.
mzigoni.
So tutaweka mawasiliano, tutafungua pale akaunti na kila kitu. Kwa hiyo kwa yeyote aliye mkoani, aliye wapi atahitaji kuja kufundishwa kwenye nani yetu sisi, tutamkaribisha. Milango itakuwa wazi.
Kwenye changamoto tulionayo katika timu yetu ya taifa ni nafasi ya goalkeeper.
Sure. Makipa wapo. Makipa wapo. Ujue wengi wanapenda sana kuangalia vimo, kimo cha goalkeeper eh. Wapo, lakini wengi vimo vyao vinakuwa sio sahihi, ndio wanapenda kudaka na wanadaka vizuri, na wanadaka vizuri kweli.
Ndio vinavyoangusha.
Sema huu utaratibu kama utakuwa umeendelea kwa hapo baadaye watapata kila aina ya makipa ambao wao wanawataka. Kwa sababu ukiangalia huko mikoani, sisi JKT tulienda pre-season ya msimu ulioisha, tulikuwa Mbeya. Mbeya tukaingia huko ndani chaka chaka huko wapi kunaitwa Kyela huko ndani huko.
Kyela kwa walima mchele huko.
Kuna ligi kule ilianzishwa kule, tukaenda kucheza. Mimi nimeondoka na kipa mmoja.
Wow.
Nilipo naye nakaa naye nyumbani kabisa kwa sababu ile performance aliyoonyesha siku ile,
Ukasema siwezi kutupa kipaji hiki.
hii hela hii.
Eh? Tayari ushaingia kwenye wakala Feti bwana.
Kwa hiyo na kijana wangu mmoja ambaye mimi sio wakala. Mimi napenda
Ndo meneja wake, ndo namsimamia bwana.
Hapana, mimi nataka nimsaidie tu apige hatua ya kwanza mpaka ya pili.
Si ndio unasema ili aweze kwenda lazima mtu afuate principle kwako. Kwa sababu na inshallah.
Kwa hiyo tumuombee tu Mwenyezi Mungu, tumuombee tu, yes. Anaweza akafanikiwa.
Neno lako la mwisho la kuhitimisha kwa Watanzania Fatuma, especially katika nafasi hii ya mpira, lakini na kwa walinda milango.
Cha kwanza, walinda milango zikitokea hizi nafasi ambazo zinatokea, wasisite kuja. Wasisite kuja, watutafute. Kitokea mapumziko, watu wapo kwenye vilabu vyao na wapo idle tu hawana kazi zozote, wajichanganye waje wafanye mazoezi, wabadilishane mawazo. Unaweza ukaja kwangu leo ukapata hichi, ukaenda kwa mwalimu mwingine ukapata hiki, ukicombine vyote huwezi kukosa kitu.
Yote unapata kilicho bora.
Huwezi kukosa kitu. Kwa hiyo mimi tukija kuanza raundi ya pili nitakaribisha, tutakuja, tutaongea, tutawaambia, kwa sababu kutakuwa kuna akaunti ambayo watawekewa namba mule, mawasiliano, kila kitu. Kwa hiyo kwa yote atakayekuwa anahitaji utaratibu ataupata hapo.
Utaratibu ataupata hapo. Fatuma, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie kila la heri.
Shukrani sana. Asante sana.
Ni Fet One, muite kama ambavyo anatumia huko kwenye akaunti zake za kimitandao, kwa maana ya Fatuma Omary ni kocha wa makipa wa timu yetu ya taifa, lakini kwa kibarua chake yuko ndani ya JKT Tanzania. Huyo ndiye Fatuma Omary ambaye aliwahi kuwa mlinda mlango namba 1 wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ndani ya miaka 15 na hakuna aliyewahi kuvunja rekodi yake. Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Kalugil, ulikuwa nami kwa wakati wote.